Nieleze kwa ufupi tu, naomba nisieleze mwaka jana, lakini mambo makubwa ambayo yamefanyika ndani ya siku 100 za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwa ujumla nitajikita, kwa ufupi nitajikita kwenye maeneo makubwa matatu tu, alafu kusudi niwaonyeshe tulipotoka na wapi tunataka kwenda katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo la kwanza tunaloliangazia katika siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan ni suala la kuimarisha huduma za afya za msingi kwa wananchi katika halmashauri zote 184. Katika kipindi cha siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, Ofisi ya Rais TAMISEMI imepeleka kwenye halmashauri 34 kiasi cha shilingi bilioni 20.3 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali za halmashauri 34. Kwa ile kauli mbiu ya Rais Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeendeleza kwa kutoa au kupeleka hizo bilioni 20.3 ambapo hospitali za halmashauri 34 zinaendelea kujengwa. Lakini pia tumepeleka shilingi bilioni 11 katika siku hizi 100 za Rais Samia Suluhu Hassan kwenye halmashauri 76 kwa ajili ya kukamilisha zahanati 3 kila halmashauri. Ni fedha ambazo tumezitoa pia ndani ya siku hizi 100. Lakini kuna fedha nyingine ambazo tumezipeleka katika halmashauri kwa ajili ya kuboresha vituo vya afya 46, zahanati 279 na hospitali za halmashauri 22, ambapo pia tumepeleka bilioni 30.8. Lengo ni kuviwezesha vituo hivi viweze kufikia hadhi ya nyota 5, kwa sababu kwa mujibu wa viwango vya ubora vilivyowekwa na Wizara ya Afya, vituo vya afya ikiwemo zahanati na hospitali za halmashauri zinatakiwa kufikia hadhi ya nyota 3 ili viweze kutoa huduma bora za afya. Kwa hiyo haya ndiyo makubwa ambayo ningependa kuyasisitiza kwa upande wa huduma za afya ya msingi. Lakini kubwa zaidi pia tumeajiri watumishi wa afya 2726 wakiwemo madaktari, wauguzi na wataalamu wa maabara na kuwasambaza katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Nimeona nijikite tu kuangalia siku 100. Eneo la pili ambalo ningetaka kulielezea ndugu wanahabari ni usimamizi wa elimu msingi na sekondari. Kazi imeendelea ndani ya siku 100 za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, ambapo ndani ya siku 100 pia tumepeleka shilingi bilioni 152.1 kwa ajili ya kukamilisha vyumba vya madarasa ya shule za msingi na sekondari. Lakini pia tumepeleka shilingi bilioni 17.5 ndani ya siku 100 kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kukamilisha vyumba vya maabara 582, maabara za sayansi kama mnavyofahamu katika halmashauri mbalimbali. Lakini pia kipindi hiki tumepeleka bilioni 8.8 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni 110 kwa baadhi ya shule za sekondari zenye changamoto ya wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu. Jambo jingine kubwa ambalo tumelifanyia mapitio katika siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba tumeongeza pia idadi ya wanafunzi waliofaulu kutoka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 katika kipindi hiki cha siku 100, ambapo mtakumbuka tumechagua wanafunzi 87,663 wa kujiunga na kidato cha 5, ambapo ni sawa na ongezeko la wanafunzi 14,562 ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana wanafunzi ambao walichaguliwa kwenda kidato cha 5 walikuwa ni 73,101, mwaka huu ni wanafunzi 87,663. Jambo jingine la kazi iendelee, tumeendelea kutoa elimu msingi bila ada katika siku hizi 100, tumepeleka bilioni 83.2. La jingine kubwa ni ajira za walimu wa msingi na sekondari.
walimu 6946. Na kwa upande wa sekta ya elimu, katika siku hizi 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, walimu 119,887 sawa na asilimia 97.8 ya walimu 122,574 waliostahili kupanda madaraja tumeweza kuwapandisha madaraja. Eneo la tatu tu nataka kuonyesha kwamba kazi imeendelea. Tumeweza kutumia bilioni 37.6 kupitia TARURA kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kawaida ya barabara kilomita 3357, kurekebisha sehemu korofi kilomita 1411, pamoja na kufanya matengenezo ya mara kwa mara ya barabara kilomita 1033. Sasa niseme tu kwa ufupi, TAMISEMI inajumuisha ngazi mbalimbali za kiutawala kuanzia makao makuu, mikoa, wilaya, halmashauri hadi ngazi ya mitaa na vitongoji. Kazi imeendelea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, na ninawaomba sana Watanzania kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan katika kazi hii kubwa ya kuwatumikia Watanzania.